Mstari wetu Jeremiah chapter 4 verse 3 na Hosea chapter 10 verse 12. Hiyo ni mistari yetu ambayo mwaka huu inatupa mwongozo na tunajua kwamba Mungu.
Yeremia 4:3 nasema, maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunalima udongo, tulime udongo.
Nasema Yeremia 4:3, Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba.
Amen. Na katika Hosea 10 verse 12.
Hosea 10:12 nasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki.
Amen. Wakati umekuja wa kumtafuta Bwana mpaka atakapokuja na kuwaonyeshea haki. Bwana Yesu asifiwe. And it is a time that we need to seek God. Na ni kwamba ndio maana worship is very important. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tulime udongo. Tulime udongo wetu na tumtafute Bwana mpaka ya kwamba hiyo akaweza kutunyeshea mvua. Bwana Yesu asifiwe. Mvua katika Biblia inaonyesha blessing. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wakati wote unaposikia kwamba mvua inaonyesha kwamba blessing. Kwa hivyo anasema kwamba ulimeni udongo wenu na mkaweza kumtafuta Mungu mpaka Mungu akaweza kunyeshea mvua. Kwa hiyo kumaanisha kwamba kuna mambo tu Mungu anangojea ulime udongo. Kisha lima udongo ni kwamba Mungu anaachilia mvua. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia mvua ya baraka, anaachilia ushindi katika maisha yetu. Na ndio maana it's a time that we need to believe God ili ya kwamba mpaka aweze kunyesha ile mvua katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia kuhusu the tabernacle, tutaendelea tabernacle part 2. Ile ya kwanza ilikuwa ni part 1, leo tutaingia part 2. Tuko umefuta tena. We, nilikuwa naiona hapo ndugu wetu amefuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaielewa. Tunaelewa hii vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi najua kwamba kila mmoja anaelewa. Hii ilikuwa ni brass altar. Asante. Nani? Eh? Bronze liver. Na si kama tunaijua hii kwa Kiswahili. Mbona unajua hizi kwa Kiswahili kweli? Najua leo kuleta maombi kwa Kiswahili nilijaribu sana, nitaka ndugu yangu anaelewa Kiswahili vizuri. Ndio watu waliniambia hii Kiingereza yako hii hatujaipata Kiingereza sana, kwa hivyo tuweke hii maombi kwa Kiswahili. Tumeng'ang'ana wiki nzima kuleta maombi kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua time ya ndugu yetu, nataka ndugu yetu anisaidie, manake yeye Kiswahili yake ni mzuri sana. Kwa hivyo ndugu, tafuta hii bronze liver kwa Kiswahili, bronze altar kwa Kiswahili. Unajua? Tunasema juu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapa kuna nakumbushana hapa ni ya kwanza ni lampstand. Lampstand ile ni ile taa. Ya pili hii ni table of showbread. Table of showbread. Hiyo maneno yote ipata kwa Kiswahili. Labda kama mtu anakuambia mahali yalipo, utapata yote kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijali sana.
Alafu hapa tuna ingine imebaki ni gani? Eh? Tuseme bwana, nataka tuende hapa. Hii ingine ambayo iko katika hapa the holy place ni bwana, tunasahau tena.
Altar of incense.
Altar of incense, yeah. Unajua hizi vitu shetani ametufunga, wacha akatuonyesha kwa maandiko bila juu. Hataki watu wapate hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukipata tutakuwa tumesonga hatua moja nzuri sana. Hii ni sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa na vitu vitatu. Ya kwanza ilikuwa ni
Jar of manna.
a jar of manna. Hii ya pili
Tablet of Ten Commandments.
the table of Ten Commandments. Ndugu yangu amenielewa vizuri, ndugu yetu Moses. Alafu hii ya tatu
Aaron's rod.
Aaron rod. Amini wale walikuja kesho wanaielewa vizuri sana kwa ufasaha, si ndio? Aaron rod that budded. Mpaka ongeza hiyo bado ilimea maua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapa kuna
Mercy seat.
a mercy seat. Alafu hapa kuna
Cherubim.
cherub. Kwa hivyo tumeielewa. Sasa unajua leo tutakusonga katika hatua nyingine. Kabla hatujaenda katika hizi vitu, wacha tusome tulizipata katika Biblia, tuzipata kwa Kiswahili vizuri. Katika Ibrania, Hebrews chapter 9 from verse 1. Sasa zinaelezea vizuri. Kama hujui kwa Kiswahili, sasa tupata kwa Kiswahili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Imeelezea vizuri kwa Kiswahili. Angalia tusome katika Ibrania from verse Ibrania 9 from verse 1. Hebrews chapter 9 from verse 1.
Waebrania 9:1 inasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili, ile hema ilikuwa patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake merikebu makerubi ya utukufu wakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja.
Hatuna nafasi ya kuelezea hii kitu kimoja kimoja. Unajua kwa nini Paulo alisema hakuna nafasi? Nani anaweza jaribu? Kwa nini Paulo alisema hakuna nafasi ya kuelezea hii kitu kimoja kimoja? Hey, watu wasomangi Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anajua tangu tu wakati ule wa Waebrania, Mungu hakutaka hii kitu watu waelewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutaka hii kitu waelewe. Sasa ni kwamba tumepata hizi vitu zote katika Kiswahili, si ndio? Tumezipata nini? Wakati rudia ndio tuzipata vizuri kwa Kiswahili sasa. Alafu Paulo anasema hizi vitu akielezea kimoja kimoja, lakini hakueleza kimoja kimoja. Sasa nitakuelezea kwa nini hakuelezea kimoja kimoja. Yes, Daniel.
Waebrania 9:1 nasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza.
Kinara cha taa, kinara cha taa na meza. Watu ambao ni wa Kiswahili sasa, kinara cha taa hapa, The lampstand ni kinara cha taa. Endelea dada yetu.
Na mikate ya onyesho,
Mikate ya onyesho, the table of showbread. Endelea.
ndipo palipoitwa patakatifu.
Hapa paliitwa patakatifu.
Na nyuma ya pazia la pili,
Nyuma ya pazia la pili ndio hapo sasa.
ile hema iliyoitwa patakatifu pa patakatifu,
Sasa hii inaitwa the Holy of Holies, patakatifu kwa watakatifu, watakatifu. Yes.
yenye chetezo cha dhahabu
Kwenye tezo cha dhahabu,
na sanduku la agano
sanduku la agano hapa
lililofunikwa kwa dhahabu pande zote,
lililofunikwa kwa dhahabu pande zote,
ulimokuwapo na kopo la dhahabu lenye ile mana
kopo la dhahabu lenye hiyo mana,
na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka
fimbo ya Haruni iliyochipuka hii hapa,
na vile vibao vya agano,
na zile vibao za agano,
na juu yake makerubi ya utukufu
juu yake kuna makerubi ya utukufu
yakikitia kivuli kiti cha rehema.
na kitia kivuli kiti cha rehema.
Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja.
Hatuna nafasi ya kuelezea vitu hivi kimoja kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sema hatuna nafasi ya kuelezea hiki kitu kimoja kimoja kimoja. Kwa nini nafikiri hapo na nafasi ya kuelezea kimoja kimoja? Asoma Ibrania 5 mstari wa 14. Kuanzia 12.
Ibrania 5:12 inasema, kwa maana Ibrania 5:12 inasema, kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia vile naambiwa Ibrania. Hawezi elezea hii kitu kimoja kimoja kwa sababu nyinyi mnahitaji kufundishwa, mnahitaji yaani muda mwingi sana kupita. Sasa nasema kwamba mnahitaji kujua hizi vitu, lakini sasa ni kwamba hamwezi kuzipata kwa sababu nyinyi ni kwamba inapopasa kuwa walimu bado mnahitaji maziwa. Unajua maziwa ni nini? Imani, hata imetajwa pale. Hebu dada yetu soma hizo maziwa sasa. Bora angeweza kuendelea kufundisha hizi vitu.
13 inasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Endelea. Onyesha. Kuna mahali hapo juu inasema mafundisho ya dunia hapo. Hebu nisema pale. Chini leo nitaje mafundisho ambayo ni ya maziwa. Ni hiyo hiyo Mustafa hapo leo.
6:1.
Eh?
6:1.
Ah, ni hapo hapo tuko ni pale kwenye magari. Ametaja mafundisho ambayo ni kwamba ni ya rudi kidogo nyuma tena. Haijaonyesha. Kuna nini ambayo ametaja sana kabla tujaenda kwa ile ndugu yetu anasema Wilson. Hapo katika Ibrania 2:5 au 6, ndugu yetu amesema 6 wa asante ndugu yangu. Pole, ndio ndugu amesema 6:1, yeah, 6:1. Pole ni mbele.
Ibrania 6:1. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zilizo za uhai na wakuwa na imani kwa Mungu na mafundisho ya mabatizo na kuwekewa mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele.
Amen. Imetaja mafundisho ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Imani, ubatizo,
Kuwekewa mkono,
kuwekea mikono watu,
kuzitubia kazi zisizo na uhai.
kuzitubia kazi sio na haya, mambo ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mafundisho ambayo kana tukiingia katika Kristo tunayapokea, ni mafundisho ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema angepata kufundishwa mambo haya Kitu kimoja kimoja. Yaani alitamani sana kwa Waebrania akaweza kuwafunulia, akaweza kufundisha ni kwamba hii kitu kimoja kwa kimoja, lakini anasema ni kwamba hiyo hajapata nafasi ya kufundisha kwa sababu Waebrania katika kuelewa kwao ni kwamba walikuwa wanaelewa, walielewa kidogo, kama watu wanaelewa kidogo, huwezi kupandisha vitu vingine juu. Na ndio maana Mungu anahitaji tupande, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo takana tuwe tunayafanya, na ni kwamba sasa Mungu hawezi kusonga mbele kama bado tuko na shida. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anahudumia kanisa lake. Ndio maana sasa kama sisi bado dhambi inatusumbua, hatuwezi kwenda kwa mambo mengine mpaka tuconcentrate na dhambi. Kama ni nini inatusumbua? Kwa hivyo hizo vitu ambazo zinatusumbua sasa, kama kuhudhuria ibada tunatusumbua sasa, mpaka tuanze kufundisha kuhudhuria ibada. Tuko pamoja? Tuhudhurie ibada, tuambie kwamba ndugu, unajua itakana ukishaokoka, itakana uhudhurie ibada. Sasa hizo ni vitu ambazo ni kwamba Mungu anahitaji kwamba tuwe tumesonga tayari, ndio maana apate nafasi ya kuelezea mambo mengine, kwa sababu mambo mengine hatuwezi kuyafahamu unless ni kwamba tunapata kujua yale mambo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani Mungu atusaidie, ni kama tuwe katika pale mambo ya kwanza, tukapate kusonga sasa katika mambo mengine ambayo ni kwamba Mungu anataka tukapata kuyajua. Na ndio maana katika hata ufahamu watu wengi ili jambo walipata, yaani hawakutaka turudi katika pale tu katika imani. Tuko pamoja? Katika imani, katika kutubia dhambi, katika ubatizo, katika hizo ni mafundisho ya kwanza. Mafundisho haya si mabaya, lakini ni yale ambayo ni ya lazima, na ile ya kwamba itakana Mungu atupandishe katika kiwango kingine, ni kwamba ndio maana tuweze kupata kuyafujua haya, kwa sababu tukizidi kujua, the more tunavyozidi kujua Mungu, the more tunapozidi kufanya vile anavyotaka. Lakini mtu anaona bado kuna vitu vya kusumbua tu. Kama sasa, kama jambo la kuattend ibada asubuhi natusumbua, ndugu, utaendelea kufundisha mambo mengine? Yaani mtu kuja katika ibada inamsumbua. Sasa ni kwamba utaanzaje kufundisha mambo mengine? Sasa unafundisha tu mambo ya ibada, yaani mambo ya kuhudhuria ibada. Sasa hiyo ndio jambo tunataka tuwe tunafundisha siku ya leo. Ndio maana kwa sababu ndio kiwango chetu, ndio kiwango kile ambacho Mungu anataka kufanya, kwa sababu unakuta hili jambo lasumbua watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Jambo la sumbua watu, mtu kutoa sadaka mafungu la kumi. Hizi vitu zitakana kukusumbua, yaani takana tuwe tumevuka pale kitambo, kwa sababu unajua Waisraeli hawakuingia katika baraka zao, na hiyo ilikuwa ni shida, yaani shida iliwasumbua mpaka miaka 40. Yaani Mungu anaconcentrate na wao, anawaambia vile takana wafanye, lakini wamekataa mpaka Mungu anasema sitatumia na hii kizazi, anakiondoa yote, kwa sababu Mungu anaona hawa watu wanachelewesha 40 years. Unajua 40 ni namba ambayo Mungu amevumilia ya kutosha. Anasema kwamba nimekuvumilia vya kutosha. Ikifika 40, always namba 40 maanisha kwamba Mungu sasa amefika mwisho. Anasema sasa wewe naweza kuondoka ili ya kwamba mwingine aje, na Mungu ilibidi aondoe kizazi yote. Ndio maana pia Mungu alitaka makusudi yake. Mungu anatamani makusudi yake yatendeke, lakini kuna watu na block. Mungu anasema nimekuambia ndugu, toa fungu la kumi mpaka tuimbe, turuke miguu. Lakini sasa si unajua kama hujui, anza kustudy the word of God. Ndio maana uelewe is this one the will of God. Ni kwamba usikae tu, kwa sababu ukishajua ni kwamba jua kwamba Mungu anataka unipe neema ya kufanya, ila kwamba wakati mwingine Mungu asije akarudia kufundisha hiyo kitu, lakini hata kama utaomba sikia, Mungu atarudia kufundisha tu. So ndio tunazungukanga hivyo, maana tunazungukanga hiyo nini, walisema alizunguka hiyo muda huo, tunazungukanga fungu la kumi ndugu, tena tupande kufundisha fungu la kumi. Lakini kama swali la fungu la kumi, hatutaki kufundisha mambo ya fungu la kumi, tutafundisha nini? Kila mmoja, pengine kwa wale wageni ambao wanakuja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kana kwamba mahali hapo pia tumetoka ni kwamba Mungu asije akarudia kufundisha kitu kimoja. Ndio maana tuanze kuelewa mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye.
Ndio maana ni kwamba wana wa Israeli wanakaa tu na shida moja, ati shida tu ya kwamba wale ni kwamba kunung'unika, kusema kwamba ni kwamba sisi tulilima yaani miaka 40 bado wafikiria mambo ya Misri. 40 years. Mungu anashangaa 40 years hapo unafikiria Misri, ati kulikuwa na vitunguu saumu, na Mungu amekupitisha jangwani 40 years, akitaka kupeleka mahali, bado wewe unapatikana mafundisho ya kwanza ya kule kutoka Misri. Ndio maana tunaombea Mungu kila mmoja wetu ni kwamba hataki mtu akimaliza mwaka huu atuonyeshe nyuma kwa sababu ya moyo mgumu. So mgeukie jirani yako mwambie, hataki mtu atuonyeshe nyuma kwa moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine tutoke, tumpe Mungu nafasi ya kufanya kazi katika maisha yetu. Kwa hivyo ni kwamba kile kilichofanya kwamba wasipate kufundisha mambo haya kimoja kimoja kilikuwa ni kwa sababu kuelewa kwa watu, watu walihitaji maziwa. Ndio maana Paulo alihitaja tu, ni kwamba kwa sababu alitaka waelewe da hivi kila kitu kinamaanisha nini. Kulikuwa na mambo Paulo alikuwa katika moyo ambayo Mungu alikuwa amempa Paulo, lakini hakuyataja. Alisema alitaka kufundisha kimoja kimoja. Na mpenda kama utapata nafasi ya kufundisha vitu hivi kimoja kimoja, ndio maana utapata vile unajengwa, kwa sababu hizi vitu zote zina maana kutoka huko chini mpaka kule juu. Ndio maana anasema kwamba alitamani kwa Waebrania ni kwamba aweze kufundisha kimoja kimoja, lakini hakuweza kufundisha ni kwa sababu ni kwamba watu wenyewe kuelewa kwao ilikuwa hawaelewi. Na ndio maana katika kitabu cha, hebu soma nami katika kitabu cha Matthew chapter 13, Matthew chapter 13 verse 23, ni kwamba inasema ni kwamba kwa watu walikosa kumzalia Bwana matunda kwa sababu hawakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. They did not understand. Sijui kama ni 23 ama 28. Ni kwamba Matthew 13 inasema kwamba people didn't understand, lakini wale walioelewa ni kwamba ndio maana walipandwa katika udongo mzuri, wakamzalia Bwana mmoja 30, nyingine 60 na nyingine 100. God is after production.
Mithali 13:23 inasema, naye aliyepandwa kwenye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30.
Mpaka ufikie mahali pa kulielewa neno la Mungu. Ni yule ambaye anayelisikia neno na kulielewa. Usipoelewa chochote, hakuna kitu utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mpaka tupate ufahamu. Ndio maana Paulo alikuwa anazungumza na kanisa akisema kwamba akaliombea wapate kufahamu, waelewe. Tukielewa ndipo tutachukua hatua. Hapo ndipo tutamzalia Bwana matunda moja 30, moja 60 na moja 100. Unajua Mungu anahitaji kwamba tuwe ni watu ambao tunatamani, ni kwamba kumbuka, nasikia nilikuwa nasema kwamba tunatamani kumzalia Bwana 100%, not 30%. Bwana asifiwe. We are telling God ni kwamba we want 100%. Je, utafikaje 100% wakati 30% inakulemea? Is it possible? Ndugu, 100% 30 inakulemea. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba hapa ndivyo ni kwamba tunapata vizuri kuelewa, na kama kanisa linaweza kuelewa matunda, tutamzalia Bwana matunda. Mungu God is after fruits. Mungu anataka tumzalie matunda, lakini mpaka tuelewe. Tukishaelewa vile Mungu anataka, tukishamtaka kwa Mungu, maisha yetu yanaanza kuwa tofauti. Sasa wacha tuangalie mfano katika kitabu cha, tulisema kwamba hapa unapanda mwanzo. Ndio maana hii ni hema ya dunia, hii ni hema ambayo ilikuwepo pale katika dunia, lakini hapa kuna Yesu ambaye alienda katika chumba cha juu, ikawa alienda kule mbinguni, hapo ndipo alienda, na ni kwamba akakuja. Kwa hivyo ni kwamba sisi tunamwangalia Yesu. Yesu ndio mfano wetu, tunakimbia tunampata Yesu. Kwa hiyo tukishampata Yesu tunaanza kuteremka chini hivi. Sasa ni kwamba si huku kupanda huku juu, ni kile kwamba tunateremka chini, kwa sababu kuna kitu kinaitwa Neema. Ndio maana Waebrania ni muhimu. Waebrania 4 mstari wa 14 na 15.
Waebrania 4:14 inasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kusaidia wakati wa mahitaji.
Kwa hivyo tunapata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba hapa Mungu anahitaji kwamba sisi tutoke hapa tupande mpaka tufike huku. Ni kwamba tukishapata huku sasa, ni ile pazia ilitolewa kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pazia ilitolewa. Kama ilitolewa sasa, tulihitaji kwamba kwenda direct kwa Mungu. Na nasema kwamba tunakuja tu vile, hatukuja na uoga mwingi, hapana. Kwa sababu ni patakatifu ndio, lakini yule anayetukaribisha ni Yesu. Yesu ndiye amefunika hii kwamba sisi hatuweza kuona. Ni kwamba kwa hivyo Yesu anasema tukaribie kwa ujasiri, ili kwamba tupate neema. Tunapata neema ya kusaidia. Kwa hivyo kama kuna neema, inamaanisha kwamba tumefanya zaidi kuliko vile tulifanya bila neema, si ndivyo? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, kama tu unafanya tu wewe peke yako, alafu upewe nguvu, nataka ufanye zaidi. Ama kwa unapewa nguvu alafu unafanya kidogo. Eh? Inatakikana ukipewa neema unafanya zaidi zaidi. Katika kitabu cha I think ni Second Corinthians chapter 9 inasema kwamba kuna neema ya kutoa, I have the grace of giving. Si kama ungali utapata hapo. Kunasema kwamba inaelezea kwamba we have the grace of giving. Yaani kama kuna neema ya kutoa, vitu unaweza kutoa kila kitu, kwa sababu now you have the grace. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana elezea kanisa la moja la Macedonia ni kwamba wao kwa sababu ya neema walikuwa ni maskini, wao hawawezi kutoa kitu. Kumaanisha kwamba tukipata hiyo neema ya kutoa sasa, ni kwamba kuna kitu kingine ambacho kinabadilisha. Kwa hivyo hatuendi kwa sababu ya uwezo wetu, tunatoa zaidi ya uwezo wetu. Hivi kama unaweza umepata.
Sema Wakorintho wa pili 9:8 inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Amen. Inaelezea vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikumbuka akiachilia the grace ili kwamba tuzidi kufanya zaidi ya vile Mungu vile kiwango cha kutarajia. Hebu soma pale katika kanisa la Macedonia, vile kanisa la Macedonia vilivyojitoa. Kwa hiyo kumaanisha kwamba wakati ambapo the grace ikikuja, mpira utakuwa ni watu kubadilika. Yaani sisi si kwamba tutakuwa matajiri, lakini kile kidogo tuko nacho tunatoa. Kwa sababu gani? Tumepewa neema. Neema ipo na hatutoi kwa kung'ang'ana sana, hatutoi kwa kulazimisha, lakini tunatoa kwa sababu kuna neema.
Korintho wa pili 8:1 inasema, tena ndugu zetu, tuarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao kwa umaskini wao ulikuwa mwingi uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Sijui kama watu wamepata huo mstari. A very powerful verse. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii mstari uko na kama tu angepata amplified, hebu tafuta amplified hapo uelezee usikie inasema. Yaani hebu sikia Kiswahili vile inaelezea hiyo basi. Ndugu, hiyo basi ina utajiri mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuangalia rudia kwa pamoja.
Korintho wa pili 8:1-2 inasema, tena ndugu zetu, tuarifu habari ya neema ya Mungu
Ni neema ya Mungu. Kwanza naanza tunawaarifu habari ya neema ya Mungu. Sasa ni kwamba neema ikishuka ni kwamba tutabadilika. Endelea.
Waliopewa makanisa ya Makedonia,
Waliopewa makanisa ya Makedonia,
maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
walikuwa wanajaribiwa kwa dhiki nyingi. Pepo haikuwa.
Watu wote wako na shida. Leo tumefutwa kazi, leo tumefiliwa, leo tumefanyika hivi, hadi shida nyingi. Walipokuwa wanajaribiwa tena, miaka ilikuwa na wajaribu Mungu. Unajua kiwango chetu isipopanda, ndugu yangu Moses, majaribu ikija ndio kabisa tunaishi. Lakini hapo walipokuwa na shida nyingi, walipojaribiwa kwa shida nyingi. Endelea.
Wingi wa furaha yao.
Wingi wa furaha, hadi unajaribiwa na shida nyingi, na wingi uko na wingi wa furaha. Mpendo, hiyo ni Mungu. Ati majaribu ni mengi na wewe uko na wingi wa furaha, wa furaha. So mgeukie jirani yako mwambie, ukijaribiwa unakuwa na furaha kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona kwamba tuko mbali sana ndugu yetu David, tuko mbali sana. Kajaribu karoho kametufanya tumelia kweli, hata tuli kanisa, lakini hapa alipojaribiwa nasema kwamba walikuwa na furaha nyingi sana. Wakati majaribu imeongezeka, ndio bado wana furaha nyingi. Endelea.
Sema wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Alikuwa ni maskini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hadi walipokuwa wao ndio masikini, lakini Mungu aliongezea utajiri wa ukarimu wao. Unajua kunaweza kuwa mtu ni masikini lakini akuletea maji ya kunywa. Sio kukaribisha nyumbani kwa maji. Ndio maana Yesu alifurahia sana mama alitoa senti, alitoa kila kitu alikuwa nacho. Kwa sababu kando ni masikini, lakini hakujiona masikini wake. Akaenda akatoa ile alikuwa nayo, akatoa yote. Yaani that is the place ambayo Mungu anataka tuwe, hata tuko matajiri wakati mwingine, hata hatutafuti utajiri zaidi, lakini kile ambacho Mungu ametubariki nacho ni kwamba we can still give joyfully because of the grace of God. Bwana asifiwe. Sasa ni kwamba kanisa linapofikia kiwango kile, ni kwamba kanisa hili limepanda, hadi si la sheria, si ni kwamba mtu anafanya kitu kwa sababu amelazimishwa. Hapana, ni kwamba kuna kitu ambacho kinachemka ndani yake, ni kwamba mimi nataka kufanya kwa sababu ya Bwana. Kuna kitu anaguswa, kuna mtu anaguswa mkono wa Mungu, haoni masikini, haoni shida, haoni majaribu, kile anaona kwamba mimi nataka kumpendeza Mungu, and I will give my best, sawa sawa vile Mungu amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mlifanya kama tumepata. Yes.
2 Corinthians chapter 8 verse.
Verse 1 and 2.
We want to tell you, verse 1, it says, "We want to tell you further, brethren, about the grace, the favor, and the spiritual blessings of God which has been evident in the churches of Macedonia, arousing in them the desire to give alms." Verse 2, "For in the midst of an ordeal of severe tribulation, the abundance of joy and their depth of poverty together have overflowed in wealth of lavish generosity on their part."
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amplified pia imeelezea vizuri. Yaani katika ile shida ambayo wako nayo, lakini these people are very happy. And they are giving to God, na wana majaribu mengi sana, wako na shida nyingi, lakini their hearts are being poured kwa Mungu katika ukarimu wao. Pendo hiyo ni kiwango ambacho Mungu atatusaidia tukafika pale. Tuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mbali. Na ndio maana tunataka kuangalia mfano mmoja ukijirisha na hiyo tebo, baadaye tutaweza kuendelea mbele. Hebu soma mahali katika kitabu cha Luke chapter 10 verse 38 kuhusu familia moja ambayo Yesu alipenda sana.
Luka 10:38 inasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumbuke peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa.
Amen. Hebu soma nami pia katika John chapter 11 kuanzia hiyo 1. John chapter 11 kuanzia 1.
Yohana 11:1 inasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye
Amen. Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tupate kwamba yule ampendaye Yesu. Tuko pamoja? Lazaro yule ambaye anampenda yeye, yule ambaye Yesu anampenda. Sasa Lazaro nao ni kwamba yeye bado. Kwa hivyo ni kwamba Lazaro amegonjeka hapa, ili katika nyumba hii, nyumba ya kina Lazaro. Lazaro alikuwa na madada wawili, Martha na Mary. Inaonyesha picha ni kwamba ya hiyo picha ni kwamba katika hiyo ni ya duniani, hii ni ya duniani, hii ni tabernacle ya duniani ya Moses. Bwana Yesu asifiwe. Tabernacle ya Moses. By the way, nani aliuliza swali, Wangari aliuliza swali ni kwamba kuhusu pia aliuliza, nikamwambia ni kwamba Daniel hakujenga hekalu, alijenga. Uliulizaje swali lako Wangari?
Niliuliza tofauti ya the Tabernacle of Moses na yenye David aliweza kurudisha na sasa ya Solomon.
Amen. Elewa Wangari vizuri, ikamjibu ya kwamba nani hakutengeneza hekalu. By the way, nani hakutengeneza hekalu? Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwamba kulikuwa na tabernacle ambao pia Daniel aliweza kujenga Daudi. Na tukipata nafasi maybe tutapitia kitu ni nzuri sana ambao Daudi aliweza kutengeneza. Kwa hivyo Daudi pia kulikuwa na tabernacle aliweza kuiunda. Tukipata wakati ni kwamba tutaweza kuangalia ile tabernacle. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwamba hapa hii picha inachorea ni kwamba hatua tatu ambazo wapendwa wako. Tunaona kwamba Lazaro ambao Yesu alimpenda, yaani Yesu alimpenda sana Lazaro, lakini Lazaro wakati wanapopatikana pale katika ushirika, Lazaro hayupo. Tuko pamoja? Lazaro is nowhere, lakini Lazaro amekwenda kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tuko pamoja? Kwa sababu ni yule Yesu ampendaye. Yaani Martha anasema na Mary anasema kwamba yule Lazaro umpendaye, kumaanisha kwamba yeye amekwenda kuokoka, lakini Lazaro hakuna kitu Lazaro anafanya. Yeye amefika na kuokoka, baadaye kwamba yeye hakuna shughuli yote anafanya. Ni kwamba ameokoka, lakini kuokoka nikipata tiketi ya kwenda mbinguni ile inanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba kuna Wakristo ambao kuokoka tu basi, yaani wamefika hivyo kwa kuokoka basi. Na ndio maana hapa kuna majority, na ile inasema kwamba hapa nisema kwamba ile bronze altar ndio kulikuwa kunatolewa dhabihu, na hapa palikuwa panakuosha mikono. Wakishatoa dhabihu walikuwa wanaosha mikono hapa. Sasa ni kwamba kuosha mikono kuosha baptism. Kwa hivyo ni kwamba unaokoka, baadaye unabatizwa kwa maji mengi. Hadi nimetosheka mimi wa kwenda mbinguni. Na kweli Yesu akija wewe utaenda mbinguni. Tuko pamoja? Yaani Yesu akirudi pendo, kwa sababu kitu ambacho kinatuqualify kuingia mbinguni wewe kuokoka na kubatizwa, umeenda mbinguni. Tuko pamoja? You have a ticket ya kwenda mbinguni ukiokoka na kubatizwa. Lakini hapa ni kwamba sio kitu Mungu alitarajia wewe duniani, na ndio maana mpaka wewe utafute kile zaidi. Kwa hivyo ni kwamba hapa tunaona Martha anasimamia utendaji kazi, lakini Martha hapa anafanya kazi na manung'uniko sana. Hebu sikia Martha, hebu nieleze Martha. Martha anafanya kazi ya Mungu, lakini amejaa manung'uniko. Yaani kazi tu ndogo amefanya tu, lakini Martha ni kwamba ndiye anatumika, lakini sasa anatumika akiwa moyo wake unaumia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Martha na Yesu.
Luka 10:40 nasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Alikuwa anatumika lakini akihangaika. Na ndio maana kuna Wakristo ambao wanatumika lakini wanahangaika. Mungu hataki mambo utumike ukihangaika. Ili kazi ya Mungu anahitaji kwamba you get the grace ya kufanya hiyo kazi. Ndio maana unaifanya na roho safi, unaifanya vizuri. Kwa sababu gani? Ni kazi unafanya ni kwa ajili ya Bwana. Ndio maana kitu kuifanya kwamba anania akihangaika ni kwamba ni kwa sababu alitumia kwa sheria. It is not katika neema, ni katika sheria. Endelea dada yetu.
Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivi ndugu yangu aliyoniacha nitumike peke yangu?
Sasa ni kwamba hata katika maombi alikuwa anaenda kwa Yesu anaomba, lakini maombi anaomba ni kushtaki. Unajua kuna watu wanashtaki tu hapo, maliza kwa moto, shukisha moto, muue ndugu. Hiyo ni maombi kweli hiyo. Shukisha moto, hawa watu ndio shida sana. Mungu tuwekee ukuta, Mungu sijifanya nini. Hiyo ni maombi ndugu ya sana. Ni kwamba maombi mengine ni kwamba sasa it was a prayer from the altar of ministry. It was a prayer. Ni kwamba alikuwa ni mtumishi, anatumika, anamtumikia Yesu, lakini shida ni kwamba Martha anahangaika sana. Hata maombi yake mbele za Mungu ni maombi ya vita. Anakwenda kwa Yesu, badala ya kusikia kwa Bwana, anaanza kushtaki, hawa watu wamenisumbua sana, Mungu maliza. Hawa watu wanaleta shida, maliza. Hawa watu wanafanya nini, maliza. Maadui za hadi mtu anaomba tu maadui, hadi maadui. Usimgeukie jirani yako, ukiombea maadui, ukiomba tu maadui wa kabisa, uko mbali sana Mungu. Umesikia? Usisikie watu wengine wakianza maombi. Watu wengine wanataka maombi, wanasema ushaona watu wakianza. Mungu tunatakasa anga. Tunaharibu kila ufalme wote wa giza, mpango wa shetani tunapangua. Ndugu yangu. Hata mtu ako sensitive kwa shetani sana kuliko kuwa sensitive na Mungu. Ama watu washaona mtu. Mimi sijui watu wanataja maombi. Usiongee jirani yako unaanza vipi maombi. Sema tandika Mungu takasa anga. Tunaharibu kila ufalme wote wa giza, mipango yote ya shetani tunaiharibu. Hadi yeye ako sensitive na shetani mpaka anajua shetani yuko mpaka tukamalize kwanza lile giza. Lakini kuna watu wengine wanaoperate na dalili. Ni kwamba wakati unakuja, ni kwamba anajua kwamba Mungu ako pamoja na wao and the devil hana shida na devil. Ni kwamba anasema anaweka meza, ni kwamba machoni kwa watesi wangu. Anajua kwamba kama Mungu amesema kwamba hapa ni vita, hajalishi tena anasema nini. Ndio maana hayuko sensitive na shetani. Unajua kuna watu wote ni shetani kila siku. Akiingia kwa nyumba shetani, akiingia wapi shetani? Shetani kila mahali shetani. Mungu achana mambo ya shetani. Sio mgeuke nikwambie achana mambo ya shetani. Hata ukiomba na Mungu tu hivyo, umegonga tu huku ukaenda vizuri barabara. Umegonga shetani. Kisa ndugu wewe kuangalia bila sema shetani shetani amekuwa hapo. Wewe kuangalia chini vizuri. Sasa shetani amekubali. Pepo cha shida. Bado anapita juu kwa baki. Pepo ashinde. Kila kitu pepo, pepo. Mpaka saa ngapi pepo ashinde. Hata chakula mpaka na pia tupa ile chakula. Na kitakasa hii jina kwa jina la Yesu. Na alipo mapepo yote ya hii chakula na sasa mapepo yote. Bwana Yesu asifiwe. And you are very sensitive to the devil. Ni kwamba Mungu anahitaji kwamba tusipate kuwa sensitive to the devil. Na ndio maana hapa ni kwamba Mary ni mzuri, Martha ni mzuri, lakini Martha shida yake ni kwamba Martha anafanya kazi na kunung'unika. Yesu akamwambia Martha, unajisumbua sana. Mungu hataki tusumbuke mpendwa, tunajisumbua sana na hii kazi ya Mungu. Mungu hataki tusumbuke, ni kwamba tunasumbuka, tunafanya ndivyo, lakini tunafanya na kusumbuka, ni kwamba tunahangaisha, ni kwamba tunaona hii kazi ni ngumu. Na ni mtu mmoja kupikiwa tu chai, just imagine mtu mmoja kupikiwa chai mpaka akitusaidia mtu mmoja tu chai. Sasa alitaka mingi asaidie watu, awashe jiko. Bwana Yesu, sijui kama tuko pamoja. Ani kazi ya kuhudumia mtu mmoja chai. Anaangalia kwa Yesu. Badala ya kupeleka mambo mazuri kwa Yesu, ni kwamba msaidie katika maisha yake, ni kwamba yeye anapeleka mambo ya tusaidie. Na mgeni amekuja. Hata Yesu akasema kaenda hivi. Sasa huyu ni mgeni amekuja.
Na ni Yesu. Unaenda kumshtaki mwingine. Hata mbele kadhaa pia mwingine. Ati ndugu mbona unaenda kutembelea watu? Alafu nakwambia ndugu, mwambie huyu anisaidie kwa kii. Utaambia wewe wewe utakunywa. Jibu bala. Utakunywa hiyo chai?
Ambia waachane na.
Mwambia Bwana Yesu asifiwe. Anasema achana hiyo chai. Kwa sababu Yesu alikuja na kitu zaidi ya kuwapa hao. Lakini sasa unaona ni mambo tu ya chai. Kwa hiyo ni kwamba anahangaika, hadi Martha anapenda kutumikia Mungu, ana kipawa cha kutumika. Ana Mungu na hiyo kipawa ameweka ndani yake, lakini ndani yake ni kwamba Martha hajaridhika. Yeye kazi yake anataka nikifanya ni kwamba mpaka huyu naye anisaidie. Na ndio maana Mungu anataka ya kwamba tuondoke katika sheria, tuingie katika neema. Tuonyesha vile neema inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mary anatumika ndio, hapa katika utumishi, lakini shida ni kwamba Mary anatumika akihangaika sana. Na hapa ni kwamba tuna Mary. Hebu soma kwa Mary.
Inasema, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake.
Amen. Alikuwa na Mary ambaye alikaa miguuni mwake akimsikiza Yesu, anatafuta moyo wa Mungu. Mungu anataka nini? Mary anahangaika, mimi Yesu anataka chai, kumbe ni chai ya kunung'unika. Chai, hata mimi hatafuti Yesu anataka nini? Anajua Yesu anataka chai. Unajua kuna mtu ukimtembelea pia kuna anataka kama kula. Kumbe hata hajui ulikuwa unataka nini. Unajua mtu mwingine anahangaika bure. Kumbe hata wewe una haja na chai. Na chai. Unajua ni vizuri kujua ni kwamba wewe unataka nini. Ndio maana ukasema kwamba ni kwamba wakati mwingine men hawajui wake zao wanataka nini. You should understand the love language of your wife. Mtu mwingine anataka kununua gari, kumbe mtu hataki gari. Yeye anataka tu utoke kazini mapema uje mketi na yeye. Hiyo nataka. Wewe ndio ununua gari. Anasema hii gari, na unakuja na zawadi ya gari. Chukua gari, anasema weka hapo. Na wewe unatumia pesa yako yote. Alitaka tu kwamba the quality time. Uje tu nyumbani, mkae na yeye, utulie nyumbani. Kwa sababu wewe ukaangi pale. Kuna mwingine anataka tu kwamba anataka zawadi. Ni kwamba wewe when you understand the love language of your wife, utakuwa umeshika moyo wako. Lakini ukinunua hizi vitu hataki. Kwa hivyo kila mama ana the love language ni yake, kwamba sasa takana mwanaume akiscover ni kwamba mke wangu, the love language of my wife ni nini? Anaona kwa makini kwa mambo nzuri, hataki nguo nzuri yeye, anataka kutengenezewa nywele. Kwa hivyo ni kwamba you need to understand the love language. Ndio maana kwamba wanaume wako pande hii, wanaume wako pande hii, kwa sababu hawana time wake zao, ni kwamba kuja kuwasikiza wanataka nini. Ndio maana it's very important kuelewa the love language of your wife. Unajua sema kwamba kuna blessing ambayo Mungu ameweka katika wake zetu ambayo is very important to tap. Na kama mwanaume aliye na akili anaweza kutap the blessings ambazo Mungu ameweka. Kila mwanamke kuna blessings ambayo Mungu ameweka. Na sio kwamba apataye mke anapata kitu chema. Kwa hivyo ukipata mke umepata kitu chema, lakini wanaume wengi wanahangaika na vitu vingine vingi because they have never understood the love language of their wives. Na ndio maana if only one day they can understand. Kwa watu wengine hata si vitu vikubwa, it is very small, lakini kwa sababu hana time kama Martha, Martha anahangaika na chai, chai ya Yesu. Anahangaika anaenda huku, anashtaki, anafanya nini? Kumbe Yesu hataki chai. Anamwambia Mary amechagua fungu lililo bora, kwa sababu ni kwamba Mary anataka kuelewa kwanza moyo wa Yesu. Yesu anataka nini? You understand the heart of God. What does God want? Ni kwamba Mungu Mungu alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ambacho Mungu anataka. Otherwise tunahangaika na vitu vingi sana. Tuko pamoja. Kwa hivyo ni kwamba hapa kunatoka katika the outer court ambao ni Lazaro. Tuko pamoja. Ameokoka, amebatizwa. Tuko pamoja. Tunaingia Martha ambaye anatumika hapa ni service. Hapa the last kazi yake ilikuwa ni kuongezea mafuta. Hapa ni kwamba hapa katika mikate onyesho ni kwamba ilikuwa baada ya siku 7 unapeleka mikate pale, una change. Hapa ilikuwa unawasha hiyo kibiriti ambayo tumesha kalikuonyesha hapa, ulikuwa tu unawekelea mafuta, ni kwamba ili ufuka ukaweza kutokea. Kwa hivyo ni kwamba Mary anafanya huduma, lakini huduma yenyewe Mary anafanya na kunung'unika, na ndio maana Mungu akamwambia unajisumbua. Mpendwa, huduma yako ukifanya ukinung'unika, unajisumbua sana. Mungu hataki usumbuke katika huduma yote, nitakana ujitoe na moyo safi. Yaani ukifanya lolote kwa ajili ya Bwana kuliko kuhangaika, ni kwamba afadhali usifanye kuliko kuhangaika. Hapo unateseka sana, na Mungu hakubali ile, kwa sababu Mungu kitu anatafuta yule mtu atakayepata ni kwamba kujua moyo wake. Ukijua moyo wa Mungu, hapo ndipo huduma yako inabadilika. Kwa hivyo unakuta kwamba hapa Yesu ako na kikao na watu, ako na kikao na Maria, ako na kikao na Martha. Utaona vile maisha yake yatabadilika. Lazaro hayupo katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa shughuli, shughuli nyingi, na tunapokuwa pia watu wa shughuli nyingi mwaka huu, wewe Mungu akapindua hizo shughuli zako. Ndio akutafuta sasa, atakutafuta huko. Atakutafuta kama Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. So mgeukie jirani yako mwambie Mungu atakutafuta huko kama Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Hata utaomba wewe mgonjwa, Mungu haya, atangojea mpaka uoze. Alafu atakuja. Atakuja kukuokoa. Lakini kukuokoa utatulia, utatulia katika nyumba ya Mungu nzuri. Utatulia katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika John chapter 12. Inapoonyesha sasa ni kwamba hapa tunaona ni kwamba ni kupanda juu, tuko pamoja. Hapa wanapanda juu. Si kama tuko pamoja. Ni kwamba hapa ameokoka Lazaro, amebatizwa. Hapa ni kwamba Martha anafanya kazi lakini anafanya kunung'unika sheria. Sheria inakubebesha mzigo mkubwa. Unafanya ukinung'unika. Lakini Mary yeye ameamua ni kwamba apate kutafuta moyo wa Mungu. Anakuja kwa Bwana, anataka kujua moyo wa Mungu. Sasa ni kwamba baada ya kufanya hivi, kuna hatua wanapanda, kila mmoja wao anapanda hatua nyingine. Ndio maana hapa sasa katika John chapter 12, hebu soma pale John chapter 12.
Yohana 12:1 inasema, basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwako Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Umesikia hiyo habari imesemaje? Alifika Bethania. Na lazima alikuwa pale. Nani alikuwa Bethania wa kwanza? Watu waje nipata hawa. Turudi Luka chapter, unajua watu wapate vizuri. Turudi ushirika wa Luka chapter 10 verse 38.
Luka 10:38 inasema, ikawa katika kwenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake.
Amen. Martha anamkaribisha nyumbani. Hiyo ni kijiji kinaitwa Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya kina Mary na Martha, kila mmoja. Katika John chapter 12, rudi pale.
Yohana 12:1 inasema, basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania.
Bethania pale pale alipokuwa mwanzo, anatembelea ushirika. Mara ya kwanza alitembelea ushirika, hii ni mara ya pili Yesu anatembelea ushirika. Tuko pamoja? Endelea.
Sema alipokuwako Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Ndio alikuwa kwa ushirika. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa anafanya nini hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nani alikuwa kwa ushirika sasa? Lazaro. Tena sasa yule Yesu alifufua kwa wafu. Lazaro alikuwa patikani kabisa katika ushirika. Yaani watu wengine wakutana, Lazaro hapatikani. Shughuli Lazaro ni mtu wa shughuli. Yaani hata kuzalia Mungu matunda hiyo haiko kwake. Hadi ameokoka ndio, amebatizwa ndio, baadaye anasema mimi tosheka Mungu. Mimi Mungu anataka nifanye hivi, nijenge nyumba nzuri. Mungu anataka nikusomeshe watoto. Mungu anataka hii mambo mimi mambo ya ushirika hii. Mimi siko. Tuna mambo mengi ndugu. Bwana asifiwe. Mungu anajua jinsi ya kushughulikia mambo mengi. Anamwambia njoo Lazaro. Anamwambia mimi ni Yesu. Wewe upatikanaje ushirika? Tukutana. Sasa Lazaro shughuli zake zimezidi. Si kama tuko pamoja. Leo ametulia miguuni kwa Yesu. Tuko pamoja. Endelea dada yetu.
Nasema basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akawatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye.
Sikia vizuri, Lazaro alikuwa mmoja aliyeketi chakulani pamoja na Bwana Yesu asifiwe. Lazaro yeye hana shughuli leo, yaani ni mmoja wao wa wale ambao walikuwa katika ushirika. Sasa ni kwamba Lazaro yeye ametoka kule kwa shughuli zake, amekuja sasa, amesema ndugu, yale mambo niliyoyaona mimi, hata afadhali nitulie kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ushirika sijalazimishwa. Unajua kuna wimbo anasema kwamba sijalazimishwa. Kuna immoja huo wimbo. Kuhusu wimbo wa wimbo nasikia. Oh, wimbo mzuri.
Sijalazimishwa, nimeamua mwenyewe, nitamfuata Masia siku zangu zote.
Atuimbe. Na ujiimbie pia. Ah, bwana watu wananguruma. Tuanze moja.
Sijalazimishwa, nimeamua mwenyewe, nitamfuata Masia siku zangu zote. Nimeamua mwenyewe, nitamfuata Masia siku zangu. Oh, sijalazimishwa, nimeamua mwenyewe, nitamfuata Masia siku zangu zote. Nimeamua mwenyewe, nitamfuata Masia siku zangu. Oh, nitamfuata Masia siku zangu zote. Nitamfuata Masia. Oh, nitamfuata Masia. Nitamfuata Masia.
Na mimi umeimba kwa moyo. Umeimba kwa moyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijalazimishwa. Kwa hiyo Lazaro ambaye alikuwa patikani kabisa kwa Yesu, alikuwa ameridhika, mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na akafikiria kwamba Yesu alitaka tu akimwokoa anaenda shughuli zake. Na ndio kuna watu wengine wako na that understanding. Mungu akiniokoa mimi kuja kanisani Jumapili, baadaye kuanzia Monday mpaka Saturday ni shughuli zangu. Ndugu yangu, katika ufalme wa Mungu you are benefiting nothing. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hauamini kitu. Yaani unakuja unaridhika. Ni kwamba wewe uko peke pale. Yesu kama anakupenda pendo, atakuchukua hivi. Nakwambia njoo hapa. Sio kuitia hiyo kazi uko pale. Nitakuleta. Anakuchukua sasa. Anakupeta. Yesu asasikia tena. Yesu anakupeta hivi. Alafu anaketisha na kuambia kaa hapa kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema sijalazimishwa. Nimeamua mwenyewe. Kwa hivyo Lazaro ni kwamba sasa hivi hajalazimishwa, ameamua mwenyewe. Lakini Lazaro ni Yesu alimpenda Lazaro.
Niko na appointment, ndugu, niko sijui wapi, ndugu, niko na mkutano, ndugu, watoto ni wagonjwa, ndugu, sijui nini. Hizo vitu Lazaro amependa mpaka Lazaro hapatikani kwa ushirika, lakini Yesu alikuwa anamtafuta Lazaro. Sasa ni kwamba amewafikia kwa nyumba yao, ni kwamba Lazaro aliyekuwa kule nje sasa amekuja, anasikiza mkono wa Yesu. Tuko pamoja? Ameketi kwa kulani, anamsikiza Yesu, anataka kumweleza Yesu, unataka nifanye nini? Unataka niende wapi? Unataka nikufanyie nini? Kwa hivyo Lazaro sasa anamsikiza Yesu, ako chakulani, amepanda hapa. Ni kwamba sasa ametoka katika wokovu tu, amekuja kusikiza sasa mkono wa Yesu. Tuko pamoja? Mbona nasikia tu amen moja amesha peke yake. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba tunaenda kwa Martha. Martha alikuwa anatumika, lakini saa hizi kwa kwanza ni watu wangapi wako hapo katika hiyo nyumba? Angalia ni watu wangapi. Tunataka tuhesabu watu wangapi wako katika hiyo nyumba. Wanatajwa pale. Hebu endelea huo mstari tuangalie ni watu wangapi wako pale.
Nasema basi wakaandaliwa karamu, naye Martha akawatumikia. Lazaro alikuwa pamoja na wale waliokuwa chakulani pamoja naye. Basi Mariamu
Hebu rudi nyuma kidogo. Nataka tupate watu wangapi walikuwa hapo kwanza.
nasema basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania
Kwa hivyo Yesu alikuwa pale mtu mmoja, endelea.
alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakaandaliwa karamu huko, naye Martha akawatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wale waliokuwa chakulani pamoja naye.
Nitaka kupata hawa watu walikuwa wangapi? Kwa sababu Yesu ana watu pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi hao? Hebu shuka chini kidogo, angalia pale. Watu wengine waangalie pale. Yesu alikuwa na watu wangapi? Ni muhimu sana kutafuta watu walikuwa wangapi. Tumepata?
Kuna wengine.
Eh?
Verse 4 kuna wengine.
Wasipoku na wengine. Nataka tujue kama Yesu alikuwa na wanafunzi wake wote. Kuna mstari wa Yesu alikuwa na wanafunzi wake wote.
4 inasema basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye yeye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300?
Amen. Kwa kifupi ni kwamba katika hiyo ambao wameenda pale kulikuwa na wanafunzi wa Yesu. Tuko pamoja? Kwa hivyo katika Judas Iscariot alikuwa pale. Kwa hivyo kuna watu watatu. Kuna kwanza Yesu, kuna wanafunzi wake wangapi? 12, 12. Kuna Martha, kuna Mary, alafu kuna Lazaro. Watu wangapi? 16 ama 15? Yesu na wanafunzi wake 12. Wangapi hao? 13. Alafu kuna Martha, kuna Mary, kuna Lazaro, watu 16. Tuko pamoja? Sasa sikia vile Martha na Sara. Ndio maana the grace neema kufaa kufanya zaidi.
Nasema basi wakaandaliwa karamu huko, naye Martha akawatumikia. Na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye.
Sasa ni kwamba ile kunung'unika hakuna. Hawa ni watu wakati ule ilikuwa ni mtu mmoja tu ama tuseme wawili, Martha na Mary na Mary, alikuwa Mary, maana Mariamu na Yesu. Mbona sema Lazaro? Nini ya kwanza? Anasema nini ya kwanza ilikuwa watu watatu. Alikuwa ni Mary, Martha na Yesu. Na nani ameshindwa? Na sasa alikuwa wao wasikule, ilikuwa ni kuandaliwa chai ya mtu mmoja, kwa mmoja. Na Mary pia. Sasa ni kwamba akasema Mary, kama wewe usisaidia ukuje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa ni Martha. Sasa hapa Martha na watu 16 kwa kuwahudumia, lakini Martha vile anahudumia sasa ni tofauti sana.
na vile alivyokuwa anahudumia mara ya kwanza. Sasa ni kwamba yeye bado kazi yake Mungu ndani yake amepewa kipawa cha utumishi. Yeye Martha ndani yake tu yeye ni kutumika tu. Yaani akiona tu watu, hata Martha alimkaribisha Yesu, alikuwa watu naturally kipawa. Yaani Mungu ndani yao ameweka kipawa cha utumishi. Ni kwamba kile kipawa kinatakana kipewe neema. Ndio maana utumike vizuri. Kwa hivyo Martha akiona mtu anakuja, anaenda kumkaribisha, anamleta nyumbani, anampikia chai, anamfanyia kile. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho aliwekwa utumishi wa Mungu. Lakini mara ya kwanza Martha alitumika kwa sheria. Ni kwamba Martha yeye alitumika kwa kunung'unika sana, ikawa kipawa chake ni utumishi, lakini Martha anahangaika sana, anatumika ni mzigo. Anasema kama mji mimi tena siji. Ni kwamba anatumika na mashindano, anatumika na kunung'unika, anatumika na nini? Martha habarikiwi. Lakini Martha wa pili ambaye alikutana Yesu, akajaa moyo wa Yesu, akamjua Yesu, ni kwamba anatumika na moyo wake wote, hata haulizi usaidizi. Anasema mimi kwa watu 16 hata si kitu. Anawapikia chai vizuri. Tena anasema chakula ya kwanza ilikuwa ni chai, hii ya pili ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Amenung'unika chai. Sasa hivi anatumika chakula, yaani alipikia karamu. Tena anasema ni chakula, karamu. Unajua kuna tofauti na karamu na chakula. Si unasema ni karamu, mama? Hebu sema, rudia.
Yohana 12:2 nasema, basi wakamwandalia huko.
Wakamwandalia karamu, nani alikuwa anatumika?
Nasema naye Martha akawatumikia.
Ni kwamba pendwa, tunapoingia the Holy of Holies tukajua moyo wa Mungu. Sasa ni kwamba kwa sababu Yesu alikuwa katika ushirika, ushirika ule ulikuwa na Yesu. Lakini mara ya kwanza ni kwamba kulikuwa na shida. Martha alikuwa anahangaika sana. Ni maana Yesu akamwambia usihangaike sana, mimi ndio huyu. Ni kwamba elewa moyo wangu, ni kwamba the Holy of Holies. Ndio maana maombi ni muhimu. Wakati wako unapoingia the Holy of Holies, ndio tunaelezea about worship. Ni kwamba worship mpaka moyo wako kutana moyo wa Mungu. Ni kwamba kutana moyo wa Mungu ukaelewa, ukajua. Ni kwamba ukijua, ukitoka hapo katika utumishi au unaangalia watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile huduma iko ndani yako, na uangalii utalipwa nini, utafaidika na nini, utapewa nini, ni nini, kwa sababu kuna msukumo ndani. Hii haitokani nje, inatokana ndani. Hii ya kwanza ilikuwa ni sheria, wamefanya, wamefanya, wamefanya. Hapa inatoka ndani sasa, ndani. Ndio maana Mungu anataka kwamba tuanzie ndani. Ikianzia huduma yote ikianzia ndani, ni kwamba kutumika kikamilifu. Ndio maana itakuwa hizi vitu za visababu visababu vitakuwa halipo, kwa sababu unaelewa moyo wa Yesu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unapewa neema ya kufanya kila ambacho Mungu amekuitia. Tuingie kwa Mary. Mary sasa ako hapo. Tuingie Mary sasa.
3 inasema, basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Endelea.
Nasema basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
Endelea.
Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya mizigo yake. Kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote.
Endelea.
Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Martha ni kwa sababu Mary Amegundua, amejua moyo wa Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule alikuwa anakuwa kumwomba Mungu, alikuwa na worship. Ni kwamba kwa hivyo hapa amegundua Mungu alikuwa anataka nini. Ni kwamba akachukua nini yake ya dhamana, yaani yale manukato ya dhamana akamwagia Yesu kwa miguu yake. Yaani anajinyenyekeza kwanza chini, Mary anachukua kitu ya dhamana. Ndio maana unajua the problem hata mtu kutoa fungu la kumi ama the problem kutokuja ibada siku zote, the problem is the heart. Halo, tuko pamoja? The problem ni heart. Hata kwa kama unaweza Mungu ukamwona Mungu ni nani kwako. Mpendwa, hizi vitu unagundua wakati ambapo Bwana ameoa mke na huyu bwana ameoa mke anampenda, ni kwamba alikuwa anampenda na ilhali hamshughulikii. Ni kwamba love si passive, love is action. Jinsi Mungu alipenda ulimwengu akatoa. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja? And love, automatically love inafuatana na action. Ni kwamba kama tunasema anapenda mtu lakini hashughuliki na chochote, ni kwamba that is not love. Ndio maana nikwambia asubuhi ni kwamba you need to understand the love language of your wife. Ndio maana ukielewa ni kwamba vile mke wako anataka, vile mke wako anataka, ni kwamba basi utakuwa unaanza kuchukua kile kilicho kwake unakipata, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya wake zetu. Ndio maana tusipopata hiyo tutasumbuana bure, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo wakati mwingine kawaambia ni kwamba wanaume wanafikirianga the man is to provide. Hata hiyo mwanamke saa zingine haoni to provide chochote. Kama utagusa moyo wake, bado ile provision yako hakuna kitu anaona. Ndio maana Mungu anahitaji pia ni kwamba we understand the heart. Ndio maana hapa Mary akagundua Yesu anataka ni kwamba kupakwa mafuta, ni kwamba ndio maana akagundua na akajua mafuta ya gari, kwa sababu Mary hapo jukwani alijipeana kabisa, ni kwamba ni kamilifu 100%, ni kwamba mimi nimempeana kwa Bwana, na ndio maana akamwagia. Alipomwagia mafuta, badala ya kupanguza na kitambaa, akapanguza na nywele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine watakwamba muda mwingi kwa nywele ni kwamba ndio wake ibada amechelewa kwa sababu hamjui Yesu. Sio kama uko na mama yote mgeukie. Ukimjua Yesu, ndio kama unachelewa ibada na nywele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kwamba muda mwingi kwa nywele kunabadilika, wasema mimi ni kwamba nywele yangu nitampaka Yesu, ni kwamba I'm very expensive, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ni kwamba vinakuwa vizuri, yaani mwanamke na nywele, nywele ni dhamana kwa mama, nywele ni kila kitu kwake. Ni kwamba akiwa na nywele nzuri, nywele ikiwa inakuwa smart, ninasikia kwamba iko sawa, lakini Mariamu anachukua kwamba nywele yangu I will just give to Jesus, nitampanguza na nywele yangu na mafuta ambayo ningejipaka, very expensive perfume, nitampaka Yesu. Na ndio maana kwa sababu gani tunabadilika? Kwa sababu Mary anaanza kuelewa moyo wa Yesu, and that is worship. Ni kwamba watu wengine hawezi kumpa Mungu na 10%. Wewe alisema hapo percent kama hadi hata huwezi kumwamini Mungu, ni kwamba atakulinda kwa mwaka mwezi mzima bila hiyo mshahara wako, unaona Mungu hawezi kunilinda. Si watu Mungu atusaidie tukapata kubadilika, ni kwamba tujue kuna Mungu anaishi milele, na ndio maana kuna giant jejani katika maisha yako is just chukua hiyo hatua. Kama huji ibada kila Jumapili, ni kwamba mwambie Bwana, that's the giant in your life. Ni kwamba naposema break the fallow ground, ni kwamba mwambie Bwana, ni kwamba mimi kila siku nitapatikana katika ibada mwaka huu, na hiyo ndio nimeamua katika moyo wangu, kwa sababu hapa ndipo nang'ang'ana. Jumapili niko kanisani, Jumapili ile ingine siku, Jumapili nimechelewa, Jumapili ni kwamba kwa hivyo that's the giant in your life.
Ni kuchelewa kwa kanisani, ama shida yako ni kutokuja ibada kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumzia about breaking the fallow ground, ni kwamba tunamwamini Mungu kwa mambo makubwa. Ni kwamba jambo tu hilo la kuja katika ibada ni kwamba ni jambo ambalo kweli limekutishia, kweli kwamba ni jambo ambalo linakusumbua. Sasa ni kwamba ndio maana linakusumbua, jambo ambalo linakusumbua leo, ndio maana Mungu anasema we are dealing with the fallow ground. Mungu anataka ubreak that barrier. Mwaka huu kumwambia Bwana ni kwamba hiyo barrier na break, kwa sababu ukibreak that barrier unakaribisha Mungu kufanya kazi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Halo, si kama tuko pamoja? Kwa hiyo ni kwamba hizo vitu agenda za mambo haya manne ambayo tunaangaza sana, ni kwamba mwaka huu tunaangazia kwa sababu ni kwamba ni mambo tunahitaji Mungu atusaidie. Jambo la kwanza ili attendance, na ni kwamba tunamwambia Bwana hatuwezi kuja hivi katika ibada, ni kwamba watu wengine hawaji na ile kwa watu wengi. Ndio maana tunamlilia Mungu, kumwambia Baba, jambo la kwanza, this is our giant hapa kanisani, ni kwamba attendance, tunataka kushughulikia attendance, ni kwamba kila mpendwa wetu apatikane kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mpendwa wewe tusaidie kupigana hilo jambo, wewe kuja. Ukikuja tena unaweza kufikia ile wengine. Kwa hivyo attendance ni muhimu. Ndio maana Mungu alikuwa anakutanaga na watu wake, alikuwa anatamani ushirika. Wakati watu wamekusanyika kwa ajili ya Bwana, Bwana anaomba mahali pale. Ndio maana nasema kwamba tusikose kukusanyika, tusikose kukusanyika. Ushirika ni muhimu, ushirika wa Jumanne, ushirika wa kesha na ushirika wa ibada ya Jumapili. Ni kwamba ni lazima Mungu atufungue, tuseme ya kwamba Baba, hapa tunahitaji. That is our first giant. The next giant ambayo iko pale, it is giving ourselves to the Lord katika njia ya kutoa. Ni kwamba we shall give our offering na tutatoa pia fungu la kumi mwaka huu. Ni kwamba kila mmoja wetu, na hataki sheria, ni kwamba wewe unapata, hatutaki sheria, tunataka kwamba wewe mwenyewe ukutane na Bwana. Ni kwamba Mungu akuongeleshe hapa, uelewe. Ndio maana kama hujui, ingia katika maandiko. Ni kwamba just go to the Bible. Ni kwamba hata kutafuta mahali kwa offering and tithe. Ni kwamba ukipata, ni kwamba iwe imeshawishiwa ndani, si sheria, lakini kwamba Mungu aachilie neema hiyo. Ni kwamba ili kila mmoja wetu, ni kwamba tunapofikia Disemba, usiwe na mmoja wetu ambaye atakuwa hawezi kutoa sadaka na hawezi kutoa fungu la kumi. That is the next giant ambayo tunakutana nayo mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. The third giant ambayo tunakutana nao mwaka huu ni kwamba ili sababu kujitoa ni kwa sababu ya watu hawajamjua Mungu. That is also the heart of God. Yesu alikuja duniani alikuja ni kwa sababu ya watu ambao hawajaokoka. Tunamwambia Bwana mwaka huu ni kwamba Mungu, nataka nifikie watu, nataka niweze kuhubiria watu, nikutane na watu, ni kwamba niwaelekeza kwa Yesu, ni kwamba nikiwaelekeza kwa Yesu, ni kwamba sitakuwa kikwazo, ni kwamba kwa huyo mtu ambaye anakuja akitaka mimi kwa ibada leo, kesho mimi sipo, Mungu hataki. By the way, ni kwamba kuna watu ambao wamefuel generation mbovu. Wacha nikupe mfano. Eli ndiye aliweza kutrain Samueli na akatrain, ni kwamba ndiye akawekelea Daudi mkono. Ni kwamba Eli alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, lakini Eli ni kwamba hakuelewa jinsi ya kuwa mfano mwema, na ndio maana Eli alipopata Samueli, kitu kwanza Eli hakuelewa vizuri vile Mungu ana sauti yake. Ndio maana Samueli kwake mara ya kwanza, anakuja mara ya pili, anakuja mara ya tatu. Eli haelewi ni kwamba huyu mtoto anataka nini. Na ndio maana wakati mwingine tunakosa kuelewa, kuna watu wazuri ambao Mungu anatuletea, lakini kwa sababu ya kutokuelewa na kujua vita zile watu ambao Mungu aliwaleta, Eli akaenda akapoteza Samueli, ili hali Mungu Samueli amechaguliwa na Bwana. Ni kwamba Eli wakati nani anaomba, anaomba Hana anafinya mtoto wake mbele.
Eli akutana na mzee Mungu. Anasema usianze kulewalewa kwako. Kwa sababu gani? Eli anataka Mungu katika the Holy of Holies. Ni kwamba Eli na Mungu amekupa, yeye ndio kuhani, yeye ndio mchungaji, lakini haelewi. Baada Eli familia yake haikai vizuri, watoto wake wanaenda katika madhabahu, wanachukua kijiko, wanachota madhabahu, wanakula nyama. Eli hawezi kuwaonya, Eli hawezi kuambia, na inasababisha hasara kubwa katika generation. Ni kwamba mtoto aliyemlea Samueli, ni kwamba Samueli hata kama mtumishi wa Mungu, lakini familia ya Samueli haikuwa nzuri. Watoto wake pia walikuwa ni majambazi, walikuwa waingia katika uongozi baada ya Samueli, lakini watoto wake walikuwa ni wabaya, kwa sababu ni kwamba ni pale pale ambapo Eli walifundisha. Angalia Daudi. Daudi mchungaji wake alikuwa ni Samueli. Samueli naye familia yake si nzuri. Ni kwamba kwa hivyo familia ya Samueli inakuwa katika, ni kwamba Daudi anapolea. Unajua Daudi alikuwa akiwa mdogo miaka 16 akielekea kwa mchungaji wake ambaye ni Eli. Ni kwamba wakati huo sio jamani, Samueli aliyelelewa na Eli. Ni kwamba Samueli watoto wake si wazuri, hawaendi kanisani, hawafanyi nini. Sasa Daudi anaingia. Daudi akiingia anampata huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli. Samueli mtumishi mzuri, anampenda Mungu, anamcha Mungu, lakini mambo mengine familia haiendi vizuri. Ni kwamba familia si nzuri, na ndio maana Samueli, kwa sababu familia haiendi vizuri, na ndio maana mpaka alikuwa anakaa mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi hiyo hali mtoto wake kuharibika kwa sababu ya mtoto wake, kwa sababu ya Samueli ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anamlea. Na ndio maana kutoka kwa Daudi, Daudi hakujui kulea familia. Daudi anajaribia changamoto nyingi, anampata mke wa Bathsheba, ananini na yeye, kwa sababu hizi vitu zote zilianzia kwa Eli. Ni kwamba alafu Samueli amekuja kwa Daudi. Daudi familia yake ni ndugu aliyempenda Mungu, ni ndugu aliyemshia Mungu, ni ndugu aliyempenda alikuwa na moyo kama wa Mungu, lakini shida familia inamsumbua, hali imekuwa ngumu, watoto wasikizani, familia imeharibika. Ni kwamba Daudi ni kwamba anapomlea Suleiman, Suleiman kijana ambaye anampenda Mungu, Bwana asifiwe. Lakini maisha ya Suleiman ni kwamba shida inakuja ya familia. Kwa hivyo imeanzia kwa Eli, imekuja kwa Samueli, imekuja kwa Daudi, imekuja kwa Solomon. Kizazi kinaharibika. Ndio maana wakati ambapo ni kwamba tunapokosa kutengeneza familia, ndio maana Paulo anasema ni kwamba niangalieni mimi kile ninavyofuata Kristo, ni kwamba kwa sababu kuna tabia zingine tunazitengeneza. Wakati mama unakosa kuja ibada kila Jumapili, kuna tabia unajenga, na itafika mahali utalia, utalia. Kama hujengi vizuri kwako, kuna jirani mjenga, kuna mtu mwingine mjenga. Na ndio maana tunaomba familia zetu tujenge tukijua kwamba we are building a generation, we are building a generation. Si mtu mmoja tu, lakini ni kwamba sisi tunajenga generation. Kwa hivyo tunapofanya mambo haya ni kwamba tufanye tukijua kuna mtu anatuangalia, kuna mtu anaangalia vile tunafanya kila siku. Vile tunasema hatutaki Mungu, vile tunasema kwamba kwa TV ni kwamba wewe unaona watu vitu vingine vituko. You are building something. Kuna kitu ambacho unajenga, na hiyo kitu ambacho unajenga unapanda kitakuja kuchipuka. Na ndio maana vizuri mpaka tujenge vizuri. Kuja kanisani kwa kila mmoja wetu ni kwamba mpaka iwe sisi tunakuja si kwa kulazimishwa, tunakuja kwa sababu najua si maisha yangu tu, lakini najenga maisha ya kesho. Tusiwe kama Eli ambaye aliharibu the generation na alikuwa ni watumishi wa Mungu. Mungu hataki tuende mbinguni, Mungu anataka we build a generation. Si kama tuko pamoja. It is not about going to heaven. Going to heaven kama tumeokoka, tumekata ticket. Ni kwamba it is now building a generation. Tunajenga generation kutoka mahali tupo, tunaendelea kujenga hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Poleni. Angalia time hapa, nilimaliza time kitambo. Si ni yote tuko. We Hata sikujua time ilienda. Najua sijaangalia hapa. Poleni sana. Kuna time yangu imepita. So sema ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie nyuma, hiyo ni accident. Inua mkono wako juu, mwambie Bwana Mungu, unisaidie.